Unaijua kanda ya Ziwa?
Ndio, nimetokea huko.
Do you know Coast side?
Eh?
Nimetokea huko.
Ah.
Prophesy, man of God, deeper, my father.
Leo ni siku ngapi umekuja hapa?
Mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Ndio, nilikuona mtandaoni na kufuatiliaga, niko Nairobi.
It's your first time here.
Unanifuatiliaga huko Nairobi.
Ndio. Ndio.
Alafu mimi nimeenda mpaka kanda ya Ziwa.
And I've gone till Coast.
Ndio.
Sasa inakuwaje?
How is it?
Mimi nimeenda kuchukua nini kule na wewe uko Nairobi?
What have I gone to take from there and you're living at Nairobi?
Kila kona
Every corner
ya maisha yako
Amina.
of your life is locked down.
imefungwa.
Nisaidie baba.
Kila kona, kaskazini, mashariki, magharibi, kushi, imefungwa.
Every corner, east, west, north, south, it's locked down.
Na kifungo chako
Nisaidie baba.
And your imprisonment
ni kifungo cha mwisho.
is the last imprisonment.
Maana yake unaweza ukachukua pesa ukaweka sehemu, saa ya faida inakuja sifuri.
That means you can take money, you can invest it. The time of profit,
Ndio.
Eh?
nothing comes out.
Ndio baba.
Unaweza akaja mtu akakaa na wewe akapanga, saa ya kuoa anakuwa sifuri.
A person can come, stays with you, they plan. The time of marriage becomes zero.
Ni kweli baba.
Eh?
Ndio baba.
Hebu inua mikono yako juu.
Raise your hands high.
Sema Yesu
Say, Jesus,
Yesu,
nisaidie.
help me.
nisaidie.
Sasa nikiacha kuongea huyu atapona kweli?
Now, if I stop speaking, will she be
Hapana.
Eh?
healed?
Hapana. Ongea baba.
Kafungwa na kona zote nne.
She's blocked all four sides.
Na aliyemfunga ni bibi yake. Ataniambia ni marehemu. Inua mikono yako juu.
Raise your hands.
Unajua sisi wanadamu tuna vitu vingapi?
You know, women have,
Mbona ananikimbia? Si wanadamu tuna vitu vingapi? Eh?
we human have,
Eh? Tuna vitu vitatu.
we have three things.
Tuna miili, tuna damu na tuna roho.
We have our bodies, we have blood, and our spirit.
Oh yes.
Roho ni ya Mungu.
The spirit is of God.
Lakini kuna sehemu inayoitwaga damu, huwa haifi.
But there's a place called blood. It does not die.
Hakunaga damu inayokufa.
There is no blood that dies.
Ndio maana mwili wa Abeli
That's why the body of Abel was.
Mwili wa Abeli ulifanyaje? Eh? Lakini Biblia inasema damu ya Abeli ikaongea na Mungu.
But scripture says the blood of Abel spoke to God.
Yes.
Hivi kuna watu wananielewa hapo?
Very clear.
Are there people who understand?
Damu haifi. Wa Kristo tuache ujinga.
The blood has not died, Christian. Let us stop foolishness.
Mtu akifa kama damu yake ipo kwenye mikono ya shetani, atabaki, lakini atakuwa wa shetani.
When a person dies, if their blood is in the hands of the devil, will remain, but to be of the devil.
Na shetani atamtumia hapa duniani.
And the devil will misuse them here on earth.
Sema Bwana Yesu nisaidie.
Say, Lord
Bwana Yesu nisaidie.
Be Yesu makofi mazuri.
Jesus, help me. Make a good clap for Jesus.
Hallelujah.
Dada,
Sister,
Abe.
Yesu ananiambia kitu kimoja.
Amina baba.
Jesus is telling me one thing.
Leo
Today
Amina.
ni siku yako ya kuzaliwa.
is your birthday.
Amina baba. Napokea kwa jina la Yesu.
Kuna watu wananishangaa.
There are people who are shocked.
Biblia inasema kilichozaliwa na mwili
Scripture say what is born of the flesh
Oh yes.
ni mwili.
is the flesh.
Katika habari ya kuzaliwa kwa huyu mwanamke, mama yako yuko wapi?
Concerning the issue of your birth, where's your mom?
Yuko Mwanza.
Yuko Mwanza.
Ndio.
Katika habari ya kuzaliwa kwako,
In the issue of your birth,
Amina.
umezaliwa ndani ya kiapo cha uchawi.
you're born unto the vow of witchcraft.
Ni kweli baba.
Eh?
Ni kweli.
Na kiapo hichi kimekutesa kiasi kwamba hata waganga uliojaribu kuwakimbilia wameshindwa hiyo kazi.
And that vow has tormented even all the witch doctors that you have gone have
Ni kweli baba.
Wengine wamekupiga hela,
failed that work. Some have taken your money.
Ni kweli.
wamejaribu kukutambikia,
They have tried to,
Ni kweli.
wamekufanyia mambo ambayo siwezi hata kuyaongea hapa.
they have done all miserable things.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Ni aibu.
It's shame.
Yote hayo umejaribu kufanya, hakuna kinachoenda.
You have tried to do all, nothing moves.
Ni kweli baba, nafanya.
Matokeo yake jini anakutokea tu usiku anakufanyia vituko.
Ni kweli.
The result is the demon happens, occurs unto you at night.
Huyu jini ndiye mume uliopewa mzimuni.
This demon is the husband that is you're given it.
Hauruhusi kuolewa wala kufanya kazi yoyote.
You're not allowed
Ni kweli.
Hiyo
to be married, not to do any work.
dada wa watu. Dada wa watu.
Sister,
Dada wa watu. System yake ya damu iko kataziwa.
her blood system is in the coast side.
Na mimi sihitaji mwili wa mtu hapa.
Oh yes, Master.
And I do not need a person body here.
Nataka kile kinachokupa uhai
I want what
Amen.
hapa duniani.
gives you life here on earth.
Oh yes.
Kwa sababu ndicho Yesu alichoniwekea.
Because that is what Jesus has blessed for us.
Nipiganie. Pe Yesu makofi mazuri.
Make it.
Glory to Jesus.
Nasikia dada?
You hear, sister?
Ha? Mighty name of Jesus. Malaika wa Mungu, nileteni huyu dada.
The angels of the Lord bring this lady.
Oda aletwe sasa hivi.
Let her be brought right now.
Bibi, unachomdai na kulipa kwa damu ya Yesu.
Oh yes.
I pay you the blood of Jesus what you owe.
Ninaamuru damu yake iliyobeba nyota yake inifuate hapa Arusha.
I command her blood that has carried us down to follow me here at Arusha.
In the name of Jesus.
Kwa
Oh yes.
I am Prophet Jackson.
jina la Yesu.
Oh yes, my brother.
Oh yes.
Ninazungumza kama wakili wa kizazi cha Ibrahim.
I speak as the advocate of Abraham's generation.
Oh yes.
Uachiwe njoo kwa damu ya Yesu.
Read and come by the blood of come
Njoo kwa damu ya Yesu.
by the blood of come
Njoo kwa damu ya Yesu.
by the blood of
Kimbia njoo.
run and come.
Nyoka aliyekumeza akutapike, aliyemeza kizazi,
The snake that has swallowed you, whoever that has swallowed your womb, whoever that has swallowed the star, the witchcraft snake, by the blood of Jesus, vomit what you've swallowed.
aliyemeza nyota, nyoka wa kichawi, kwa damu ya Yesu tapika kila ulichomeza. Ninaamuru makaburi yafunguke, yamwachie anifuate.
I command the grave to be open up and set up free. Let her follow me kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Rudi.
Be restored.
In Jesus name.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Pe Yesu makofi.
Make a good clap for Jesus.
Hallelujah.
Nenda. Amka.
Get up.
Hiyo napo. Njoo mama. Niangalie.
Look at me.
Shika tumbo.
Hold your stomach.
Unasikia nini?
What do you feel?
Sisikii kitu chochote, nimepona. Nilikuwa naumwa. Nilikuwa naingia period mwezi mzima baba. Nilipokufuatilia mtandaoni nikaanza kubadilisha.
Eh? Tulia, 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 tulia.
Nilipokufuatilia mtandaoni
Jamani, namuomba mtu mmoja akubembeleza. Hamna mtu akubembeleza hapa? Ilikuwaje?
What happened?
nilikuwa naumwa tumbo, nikiingia period naingia mwezi mzima. Nikakuona mtandaoni, ndio
Ukaniona mtandaoni.
nikawa nakufuatilia. Siku moja tu nikaamka asubuhi naambiwa nenda ukachukue vocha au mpigie mtumishi. Nikaenda kuchukua vocha, nikakupigia kwa namba ya Kenya.
Ilikuwa namba ya Kenya?
Niko Kenya ndio. Ukaniambia andika jina lako na kule ulikotokea. Nikatuma. Nikawa sasa na shauku ya kukufuatilia. Na nikimaliza kazi nafanya kazi kwa Wasomali, nikimaliza kazi navaa headphone naingia mtandaoni na kufuatilia mpaka saa 7 ndio nalala.
Mpaka saa 7?
Mpaka saa 7 ndio nalala. Ni siku moja nikiwa nimelala nikaambiwa hii sio kazi yako, nenda ukakutane na mtumishi, kaguse madhabahu ya mtumishi niliyekuonyesha. Naamini Mungu ataenda kukusaidia na kukuinua zaidi na zaidi. Ndio maana juzi nimeanza safari kuja huku, nilipofika njiani nikashikwa, nikasema, tukashushwa, tukaambiwa tunaomba kitambulisho cha kuingia Kenya. Nikasema Mungu wa madhabahu wa babangu ninayemfuatilia kupitia mtandao, naomba ajidhihirishe mahali hapa. Wenzangu wamesimama, mimi ninaomba. Askari mmoja akasema naomba mrudi kwenye gari yote. Nikasema asante Yesu wa madhabahu ninaoenda kumuona mtumishi wa Mungu.
Kumbe na washirika wengi eh? Hiyo free.
Upo huru.
Tayari kakague. Hamna tena.
Ongeza makofi ya ushindi kwa Yesu.
A victorious clap for Jesus.
Tayari.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.